السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الإمام الراسي قدس الله سره، alipata kusema bwana mkubwa mmoja katika mabwana wakubwa min ahli alhaqiqa, maneno makubwa sana yaliyolenga kusimamia kitivu cha adabu kwa ujumla wake. Faqal, alipata kusema aladabu fi kulli qawlin wa fi'lin, adabu itapakaye ihusishwe katika kila kauli, kila kinachotoka katika mdomo hakikisha kimevana na adabu. Wa fi'lin, na kitendo chochote kwa nyanja zote za kiutendaji hakikisha adabu imetapakaa huko. Akasema tena katika kutuzindua, fa innal adaba min alhaya, fahamu ndugu yangu, hakika ya hiyo adabu kwa ujumla wake inatokana na haya. Usije ukasahau tena, akazindua tena hapo, walhayau min alimani, haya siku zote inatokana na imani. Yako maneno yanayosema dhidduha tumayizu al-ashya, ukitaka kupambanua vitu tazama kinyume chake. Asiyokuwa na adabu katika maneno yake, katika vitendo vyake, hana haya, na kama haya hana, imani pia haipo hapo. Huyo tarajia kufanya chochote kile ambacho hakina mwambatano na matakwa ya kimungu. Mwenyezi Mungu atuvue katika hiyo hali, aturejeshe katika haki, arujuu ila alhaqi fadila. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.